Na mtazamaji, ni kukaribishe katika kiwanja cha Kiembe Samaki. Mwendelezo wa mashindano ya COCOSPORT NDONDO Cup mwaka 2020 unaendelea, na leo kulikuwa kuna mchezo kati ya Mpango Mzima ambapo walikuwa nyumbani dhidi ya Skyway Mauzo. Mchezo huo umemalizika kwa Mpango Mzima kuweza kushinda mabao 2-1, lakini mbali ya ushindi huo au kuweza kuwavusha kutokana na ushindi huo hautoshi kuweza kuwapeleka katika hatua ya 16 bora. Pembeni yangu ni mchezaji wa Mpango Mzima ambapo ndio man of the match ama tunasema ni mchezaji nyota kwa siku ya leo. Mambo vipi?
Poa.
Mchezo kiujumla ulikuwaje kwa siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini ndio hivyo, wakati nataka ushindi, lakini ndio mpira tumefungwa kwa kweli.
Mmecheza vizuri sana na hatukutarajia labda mngecheza hivi. Tulifikiria zaidi kwamba kungelikuwa na zaidi ya mvua ya magoli kutokana na mchezo wa mwanzo mlipoteza mabao 3-0. Nini siri ya mafanikio kwa siku ya leo?
Mwanzo tulikuwa tuna mtero kwa sababu ndo mara yetu ya kwanza kushiriki katika ligi hii. Tumejipanga zaidi mchezo wa pili kuja kupambana zaidi, ndio maana uko na hivi leo. Tumepambana, ndio maana uko na hivi leo, tumewazidi kiduchu, tumewakazia sana tu leo.
Labda unahisi leo mlirekebisha wapi na wapi tofauti na mchezo wa kwanza?
Ni vile vile tulikaza tu mchezo basi, lakini ndio vile vile tumekuja sisi kama sisi, hatujaongeza mtu yote, tumekaza sisi sisi tu.
Nikushukuru na nikupongeze sana.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni mchezaji wa Mpango Mzima ambapo anafahamika kama Suma, ndio man of the match, nyota wa mchezo kwa siku ya leo, mchezo uliowahusisha Mpango Mzima dhidi ya Sky Mauzo. Tuangalie kwa upande wa pili kwa Skyway Mauzo. Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, pembeni yangu ni miongoni mwa wachezaji kwa upande wa Skyway Mauzo ambapo leo wamefunga magoli 2-1, lakini akiba yao ya magoli 3-0 mchezo wa mwanzo ndio unaovusha katika nafasi ya 16 bora kwa siku ya leo. Ni yako, mambo vipi?
Mambo poa.
Mchezo kijumla umemalizika na mmefungwa leo, labda mchezo kijumla uliuhisi vipi kwa siku ya leo?
Kwanza sina budi kumshukuru Mungu. Kwanza namshukuru Mungu, alafu mchezo ulikuwa mgumu kwetu sisi. Maana sisi tumekuja tupate hata draw, maana tuna magoli matatu nyuma. Kwa maana wao wamekuja ima faima wapindue matokeo, lakini kwa uwezo wa Mungu kapanga mechi imalizike kwa 2-1. Sisi tufungwe moja, sisi tufungwe mbili, wao wapate moja. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu kwa upande wetu.
Mnaelekea katika hatua ngumu ya 16 na kila timu ambayo inaingia huko inakuwa tayari ipo vizuri. Leo hamkuonekana katika ubora ambao tumewazoea mchezo wa mwanzo. Labda unahisi wapi ambapo palikuwa na mapungufu kwa siku ya leo?
Leo kimapungufu mimi siwezi kusema, maana mimi ni mchezaji wa ndani, ila benchi wameliona mapungufu wako wapi na mimi watafanyia kazi. Ila wachezaji wetu wengi hawapo kwa mchezo wetu wa leo. Kwa hiyo naamini hatua inayofuata watakuwepo wengi na watakuwa imara zaidi.
Ukiwa kama mchezaji unaambia nini mashabiki wa Skyway Mauzo ambao wamefurika katika kiwanja kwa siku ya leo?
Mashabiki naambia wasivunjike moyo, waje watupe ari, watuongeze nguvu ili tuweze kulisongesha hili jahazi.
Nikushukuru sana.
Nakushukuru pia.
Naam, huyo alikuwa ni Yakubu, ni mchezaji wa Skyway Mauzo lakini pia ni mchezaji wa klabu ya Jang'ombe Boys. Mimi ni kuambia kwamba tulikuwa katika dimba la Kiembe Samaki kama kawa kama dawa, mashindano ya COCOSPORT NDONDO Cup mwaka 2020, mchezo uliwahusisha Skyway Mauzo dhidi ya Mpango Mzima, ambapo ndio hivyo Mpango Mzima ameweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Skyway Mauzo, lakini ushindi huo haikupeleka nafasi mbele, yani katika 16 bora, na hatimaye tuambie kwamba asante sana kwa kushiriki, na mimi nikwambie asante sana kwa siku ya leo. Mimi ni Manti, lakini nyuma ya kamera na Mundhir Al-Khudhair. Tukutane kesho, Wakoloni dhidi ya Machakos, bonge bonge la mechi. Asante kwa